Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna Allaha indahu ilmu saa, hakika Allah ndiyo mwenye elimu ya Qiyama. Imamu al-Baghawi rahimahullah anasema, na faida watakaoipata watu wa Darsa TV, anasema sababu ya kushuka hii aya, aya ya 34 sura ya 31, sababu yake ni nini? Anasema nazalat fil Harith ibn Amr ibn Haritha ibn Muharib ibn Hafsa min ahli albadiya. Sababu ya kushuka aya hii ilishuka kwa sababu ya mtu mmoja anaitwa Al-Harith mtoto wa Amru, na Amru ni mtoto wa Haritha, na Haritha ni mtoto wa Muharib, na Muharib ni mtoto wa Hafsa. Huyu bana min ahli albadiya, alikuwa anakaa nje ya Madina, alikuwa anakaa kijijini, alikuwa anakaa kijijini. Kwa zamani miaka ya 80, 81, daladala ilikuwa Kariakoo Posta inaishia Magomeni. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Ubungo ilikuwa shamba, Sinza shamba. Watu Mwananyamala walikuwa wanavuka pale Popobawa kuja kupanda gari Magomeni Kondoa. Manake daladala ilikuwa ni UDA hii ambayo tunaona tuna mwendo kasi katikati na plastiki. Ile wakati ule ilikuwa inaitwa Ikarus Kumbakumba UDA. Sawa, ilikuwa na rangi nyekundu na rangi kama hii ya njano. Lakini sasa tunayaona, tunayashangaa sana, lakini kwa watu wa miaka ya 80 tunaona gari ya zamani tu hiyo, basi imebadilishwa rangi tu. Sasa badia ni mtu alitoka kijijini, huyu bana alitoka nje ya Madina. Ata nabiyya sallallahu alaihi wasallam, huyu bwana Al-Harith alimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, fasalahu ani saa, akamuuliza Mtume kuhusu kiyama, wa waktuha, kwamba kitasimama lini. Akamuuliza Mtume, mnanisikia vizuri? Akamwambia ya Rasulullah, kiyama lini? Alafu akamwambia Mtume, inna ardhana, hakika nchini, yani huko mijini kwetu huko vijijini, ujibat, kumekuwa ukame, ukame umekuwa mwingi, kama ukame uliingia Tanzania mpaka maji hakuna. Si maji yamepungua kina, yamekwenda wapi? Ukame, mvua hamna. Lakini pahala penye ukame kwa muda mrefu, maji yanapokuwa yanakauka ni ishara ya nini? Maasi, ishara ya maasi, madhambi. Na ndio maana leo Umoja wa Wanachuoni wa Kiislamu Tanzania, Hayatul Ulama, wamesimamia salatul istisqa hapa Mnazi Mmoja leo tarehe 7. Mnaijua hiyo? Tarehe 7 leo mwezi wa 11 2021. Mashallah, wanachuoni wameliona hilo, wakawahamasisha Waislamu kwenda pale. Yule bwana akamwambia, inna ardhana, hakika ya miji yetu huko, ujdibat, imekuwa kame. Anamuuliza Mtume, famata yanzilu lghaithu, mvua itanyesha lini? Wataraktu mraati hubla, na nimetoka huko nimemwacha mke wangu mjamzito. Famata talidu, atajifungua lini? Umemsikia vizuri jamaa? Waqad alimtu, mimi ninajua, aina wulidtu, ninajua mimi nimezaliwa wapi. Fabi ayi ardhin tamutu, haya niambie nitafia wapi? Haya maswali yanajibika. Lakini kwa wapiga ramli haya, watafunga kamba sana. Wapiga ramli, funga ramli wana kamba ha? Pesa kwa wapiga ramli mepesi eh? Sheikh wa M ananiambia kwa wapiga ramli ni mambo mepesi sana. Huyu bwana kamuuliza Mtume sala salam, anaambia kwamba kiyama ni lini? Alafu akaambia inna ardhana, hakika mijini kwetu huko vijijini nilikotoka, ujtibat, kumekuwa na ukame. Akamuuliza Mtume swali la kwanza, Swali la pili, famata yanzilu lghaithu, yani almatar, mvua itanyesha lini? Swali la tatu akaambia wataraktu mraati hubla, nimemwacha mke wangu ni mjamzito. Famata talidu, niambie anajifungua lini? Unakwenda kwa fundi hapo, piga ramli. Haya, swali lingine, waqad alimtu aina wulidtu, mi najua nimezaliwa mji gani wapi, lakini fabi ayi ardhin amut, nitafia wapi? Ikashuka hii aya, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Jibril akaileta hii aya kwa Rasulullah, inna Allaha indahu ilmu saa, hakika Allah ndiye anayejua habari ya kiyama. Inna Allaha indahu ilmu saa, Allah ndiye anayejua habari ya kiyama. Wayunazzilu lghaitha, yeye ndiye anayejua mvua itateremka lini, itanyesha lini. Watu wa hali ya hewa huwa wanasema sijui pepo za kaskazini zitakwenda huku, sijui mvua inatarajiwa kunyesha, sijui pepo hivi, alafu wanasema matarajio na nini? Na matarajio matarajio mabadiliko kidogo, ndio Mungu amemtaja hapo. Baada ya kusema Mungu akipenda, wanasema matarajio mabadiliko kidogo. Sema Mungu akipenda, Mungu akipenda. Sasa Allah anasema wayunazzilu lghaitha, inashuka ile aya sasa kujibu swali la huyu bwana Harith. Allah ndiye anayejua mvua itanyesha lini. Wayalamu ma fil arham, Allah ndiye anayejua, Allah ndiye anayejua ma fil arham, yani ardhi, yani ni yepi yaliyombo katika ujauzito wa mtu, kwamba mama huyu atajifungua mtoto gani na lini, saa ngapi. Mama huyu na baba huyu watajaliwa kumpata mtoto wa aina gani. Allah akaja akasema subhanahu wa ta'ala, wayalamu ma fil arham wama tadri, akajibiwa swali lake, wama tadri nafsun madha taksibu ghada, mwanadamu hajui kesho anafanya nini. Kuna mtu atapinga hili? Mwenyezi Mungu amelitaja ghadan, lakini hata sasa hivi tunajua hata kabla salatu lisha nini kitatokea Tanzania au nini kitatokea. Anayejua ni nani? Allah. Wama tadri nafsun madha taksibu ghadan, mwanadamu hajui kesho anakuwa nani. Wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, mwanadamu hajui anafia wapi na anakufa lini. Tumeelewana vizuri? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mafatihul ghaibi khamsun, funguo za mambo ya ghaibi ya Mwenyezi Mungu zipo tano. Kwanza, inna Allaha indahu ilmu saa, Allah ndiye anayejua kiyama ni lini. Pili, wayunazzilu lghaitha, Allah ndiye anayejua mvua itanyesha lini. Tatu, wayalamu ma fil arham, Allah ndiye anayejua hata wale mabinti ambao hawajaolewa ama wanamume ambao hawajapata kuoa, ndio Allah ndiye anajua watapata watoto gani. Nne, wama tadri nafsun madha taksibu ghada, mwanadamu hajui kesho anafanya nini. Tano, wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, mwanadamu hajui anafia wapi na anakufa lini. Tumeelewana vizuri? Iangalieni hii aya na matukio mawili ambayo yametokea Tanzania. Moja kwa Tanzania, lakini kuna lingine kwa hapa msikitini kwetu. Mwenye mkuu huyu muadhini wetu aliyofariki rahimahullah, si mnamjua yule kijana? Ilikuwa tunapokaribia hizi ndio ilikuwa time zake yule kijana, ndio ilikuwa time yake kuingia msikitini. Kama amechelewa, inawezekana anakuja taratibu taratibu, na akija akiadhini hapa inakuwa ni sauti ya Kisomali Somali ya Kiethiopia ya Kisudani Sudani. Mnaikumbuka sauti yake jamani? Sasa ndio pale ni kwamba tulikuwa haturekodi. Min Kuna adhana karibuni mara mbili au mara tatu nimepata kurekodi, lakini mpaka niangalie kwenye vipindi. We unazo adhana zake? Unazo? Utanurushia. Maana sauti yake nilikuwa naipenda, imekaa Kisomali, Kisudani au Kiethiopia, imekaa kibarawa barawa vile. Leo naambiwa, napigiwa simu asubuhi saa 4, nakutana na Sheikh Juma pale Haramain, chuoni pale Kismu Thanawi, kitengo cha masomo ya dini. Tunasalimiana, vipi, salama salama, utakuja leo darasani? Naulizwa, nikamwambia inshallah leo darasa nakuja. Tumesalimiana pale, akaondoka zake. Bana, tutaonana, sawa. Baada salati dhuhuri nimeswali Manyema. Baada ya kuswali Manyema, kuna duka pale nimeelekezana Manyema, maduka mawili kwa Ashraf na Jamali. Kawaida nikipita huwa namsalimia Jamali. Jamali nimepita akanisalimia, akanipigia simu, mbona umepita bila ya kunisalimia leo vipi? Nikamwambia nilikuwa na haraka. Akaambia unajua kuna msiba msikitini kwetu? Nikamwambia wapi? Mwenye mkuu. Nikamwambia mimi sina habari. Akaambia yule muadhin mwenye sauti ya Kisudani Sudani amefariki. Nikasema subhanallah. Unajua mara nyingi huwa tunashangaa kifo, lakini kifo ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekiweka, lazima kiwe. Yaani ninauliza, yani ilikuwa kuwaje? Hebu angalia mwanadamu. Si huwa tunauliza eti huyu bwana amekufa kufaje? Si huwa tunauliza? Na mimi nimeuliza hivyo wakati aya na hadithi ninazo mimi, ni kwamba lile jambo linakuwa limefanya nini? Limeingia, yani limefika pahala pazito. Amefariki bado mtoto mdogo sana, kijana mdogo yule. Na adhana yake wakati wa Isha ilikuwa ikitoka, ina maana kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sauti za waadhini zinafika mpaka mbingu ya saba, na waadhini watafufuliwa siku ya Kiyama, atwalu a'naqan, shingo zao zitakuwa nzuri. Waadhini. Kijana yule amesha tuondoka, harudi tena, ameondoka na mema yake, lakini adhana yake ipo hapa. Yaumaidhin tuhadithu akhbaraha bi anna rabbaka auhala. Ardhi hii ya hapa itakuwa itasema ya Rabbi, huyu aliwaita watu kuja kuswali, lakini kuna watu wanaoishi jirani na msikiti wa mwenye mkuu hawakuja kuswali. Unasemaje? Ni kweli si kweli? Si kuna watu wanaishi jirani hapo hawaswali, na kuna wengine wanatakata huko wanasafiri, kuna wengine wanaliwa kwenye draft. Si unajua kwenye draft watu wanalana, unasikia kaliwa huyo kweli, eti kaliwa huyo, alafu unaambia kaliwa wapi? Kaliwa. Hamjawahi kuisikia lugha jamani? Kaliwa wapi? Sasa wama tadri nafs, huyu bwana maswali aliyemuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallama yakajibiwa. Jambo lingine, waangalieni ndugu zangu, watu ambao wameondoka jana na ndege ya Precision Air, shirika la Precision. Hivi tuseme ukweli, nani kati yao kuanzia wao na mapilot, hata ungemuuliza Google, hata ungewauliza wataalamu wa dunia, nani angelijua kwamba kesho kunatokea jambo kama lile? Aliyekuwa anajua peke yake ni nani? Allah, kwamba hili jambo, hii ndege inakwenda pahala itatokea jambo fulani. Aliyekuwa anajua peke yake ni nani? Allah. Sawa, lakini imetokea ajali. Alafu angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, subhanallah, subhanallah. Wama tadri nafsun madha taksibu ghadan, mwanadamu hajui kesho anafanya nini au itatokea nini, hawakujua wakati wanapanda ndege. Jambo la pili, wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, wale hawakujua wanafia wapi, kwa sababu wale walikuwa wanakwenda, kila mtu alikuwa anakwenda kwa shughuli zake, na kuna mtu alikuwa na malengo yake, aende arudi. Na wale mapilot wale walikuwa ni hivyo hivyo, aliyekuwa anajua yote kwamba huyu atatoka salama, huyu atajeruhiwa, huyu hatatoka salama. Aliyekuwa anajua ni nani? Mmoja tu, Alladhi khalaqa as-samawati wal ard, ni yule ambaye ameumba mbingu saba na ardhi saba. Wa khalaqa al-mauta wal haya, ambaye ameumba kifo na uhai. Allah. Sasa lile lililotokea katika ndege ya Precision limeshapangwa, hakuna wa kuliepuka. Maana unaona watu kwenye mitandao wengine wanalaumu, mtu mwingine anasema ni uzembe, uzembe wa serikali. Je, ingelikuwa ni wewe ndio serikali, ungeweza kuokoa ile? Nikupeni mfano. Katika nchi zilizoendelea, si wenzetu Ulaya, nchi kama Marekani. Marekani si moto huwa unawaka? Mnalijua hilo? Katika mapori moto unawaka mpaka wanashindwa kuuzima, pamoja na kuwa wana vyombo vya kisasa. Ule ni uzembe au ni nini? Tunasemaje? Kama moto ule ungekuwa unawaka kwetu huko Afrika au Kilimanjaro, si ungesema ni uzembe wa Wizara ya Utalii na Misitu, sio? Lakini iache huku Marekani moto unawaka katika mapori, sijui wapi, unawaka moto, wanazima, inashindikana. Juzi Jumapili iliyopita nilikwenda Bagamoyo hapa Kigamboni, katika eneo la Cheka, nilikwenda mpaka Cheka kule. Tunajua sisi ni mashekhe, ni watu wa kufanya kazi za dawa. Nilikuwa nimekwenda kufanya kazi ya dawa. Nimepita pahala mtu anawasha moto, moto kauwasha mwenyewe, anashindwa kuuzima, anamwaga maji na unawaka. Kila anapomwaga maji kama akamwaga mafuta. Sasa ule nao ni nini? Lakini sasa anatokea mtu anasema ni uzembe, uzembe wa serikali. Je, ungekuwa wewe ungeweza? Si kama vile mimi na wewe tunawalaumu serikali. Oh, maji hakuna. Si mnajua hivi sasa jamani, tatizo la maji ni kubwa sana. Wakulaumiwa ni nani? Asilimia kubwa Tanzania tutawalaumu serikali, tukiwa mgongoni mwa mwanasiasa. Lakini wakulaumiwa ni nani? Ni sisi wa Tanzania na hawa viongozi wetu wanasiasa na wa propaganda wote, sababu ya madhambi. Katika Uislamu tunafundishwa miongoni mwa alama za madhambi na laana ni ukame kuwa mwingi na maisha kuwa magumu. Umeamini hukuamini, ndio hivyo hivyo. Mnajua hivi sasa hali kazi ni ngumu sana. Waliokuwa na nafuu ni hao wenye kupata mshahara mwisho wa mwezi. Watu wanaopata mshahara mwisho wa mwezi hao katika mashirika ya watu binafsi na serikalini wanakuwa wanachonga sana, kwa sababu wanapata hela, ikifika tu hela imeingia, anaingia kwenye ATM anachomoa tu, alafu baadaye anachonga sana, anakuwa kama vile nini, kunguru, kushiba kashiba. Lakini kuna wale ambao hawana mshahara, hawana nini. Tufanye nini? Wakulaumiwa ni nani?